Hello, leo nakwenda kuwaletea habari njema kuhusu Sweden. Nakwenda kuwaletea pamoja na visa yake habari njema kuhusu nchi inayoitwa Sweden. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa wa kwanza kuiona. Subscribe, share, like, comment. Nitakujibu. Pia share kwa wengine waendelee kujifunza vitu vizuri. Habari njema kuhusu Sweden. Sweden ni nchi kati ya nchi 26 za Schengen visa. Hii nchi ukiapply visa ya Sweden itakupa faida za kutembea nchi 26 ambazo ziko jirani na Sweden. Kwa hiyo ukipewa visa ya Sweden utatembea nchi ambazo ziko jirani na Sweden, ni nchi ambazo za Schengen visa. Kwa hiyo sasa, na ukihitaji kuingia Sweden kwa barua ya mwaliko, kwanza unatakiwa uwe na barua ya mwaliko. Ukitumia barua ya mwaliko, huyo mwenyeji wako atakaye kupokea ukiingia Sweden awe ana vitu vinavyohitajika. Kitu cha kwanza, awe na nyumba kubwa ambacho na wewe utafikia kwenye, ambacho na wewe awe na nyumba kubwa na chumba ambacho wewe utafikia kwenye hiyo nyumba. Pia awe na pesa ya kukuhudumia. Na ukiapply hiyo visa, barua ya mwaliko akikutumia, wanamkagua kwanza. Uzuri wa nchi hizo za Sweden, uzuri wa Ulaya, ukitaja tu majina yake na namba yake ya simu, wanaingia kwenye mitandao, wanamsearch. Kwa kila kitu kinakuja, mpaka idadi ya vyumba vilivyopo kwenye nyumba yake inakuja na idadi ya familia yake. Kwa hiyo huyo akiamua kukualika, inatakiwa awe na nyumba kubwa, pia awe na benki statement, pesa za kukutosheleza wewe kukuhudumia. Pia wanamkagua kila kitu. Pia huyo mtu wanamkagua asiwe na uhalifu wa aina yoyote, na wewe pia usio na uhalifu wa aina yoyote, ndio utapewa visa ya kuingia Sweden. Na ukiingia Sweden huwezi ukakimbia. Kwa mfano, labda umepewa visa ya miezi 3 au miezi 2, ikiisha rudi. Ukisharudi ukitaka uende uzamie, ukirudi utaapply tena. Hii ya mara pili hata ukizamia hawatakufuatilia sana. Lakini ukienda mara moja ukisema uzamie, utaishi maisha ya shida. Utafuatiliwa kila sehemu. Kwa hiyo visa, faida ya visa ya Sweden ndio hiyo. Ukiapply utaweza ukazunguka nchi 26 za Sweden, yani Schengen visa. Utaenda Ujerumani, utaenda nchi zote 26 ambazo ziko jumuiya ya Schengen visa. Kwa hiyo hutopata shida. Na pia huyo anayekupokea kama nilivyosema, atakaguliwa kila kitu. Atakaguliwa kila kitu chake. Pesa, idadi ya pesa, benki ana pesa kiasi gani? Je, anaweza hata kukukatia bima ukiumwa? Yaani mwenyeji wake akikupokea hivyo vitu vyote inabidi akufanyie wewe. Yeye akufanyie. Akukatie bima ya afya hata ukiumwa, wanajua bima anayo yeye, muda utakaokaa pale, chakula, mavazi, kila kitu. Kwa hiyo visa ya Sweden ndio hiyo na masharti yake ndio hayo. Hawana masharti magumu sana kama nchi zingine, lakini masharti yake madogo ndio hayo hapo. Hiyo ndio visa ya Sweden. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment.